Asante sana Mheshimiwa Peter Msigwa, dakika 7, atafuatiwa na Mheshimiwa Suleiman Zedi. Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza ajiandae.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, nakushukuru. Mimi binafsi nianze kwa kuipongeza kwa sehemu kamati kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, na kazi kubwa ya kamati hii. Hii ni Oversight Committee, hasa baada ya kupata ripoti ya CAG ambaye ndio jicho letu la Bunge. Lakini pamoja na mambo mengi ambayo mmetupa kamati, mwenyekiti, kuna mambo mengi ya msingi ambayo sisi kama wabunge na kama wasimamizi wa rasilimali za taifa hili tunataka tuyapate majibu kama wabunge. Na wajibu wetu sisi kama bunge ni kuisimamia serikali, na kwa bahati nzuri sana serikali hii imejipambanua sana kwamba haitaki fedha zitumiwe hovyo. Hasa mimi nina maswali kadha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo ninaamini kwamba kamati yako haijatutendea haki kama wabunge. Baada ya ripoti ya CAG, kuna mambo mengi sana ambayo CAG aliyaona. Kwa mfano, kwenye ripoti yako Mheshimiwa Mwenyekiti, sijaona masuala ya flow meter. Ripoti ya CAG ilionyesha kwamba haifanyi kazi, na Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu wameenda mara kwa mara na inaonekana flow meter hii kule bandarini haifanyi kazi. Kwa nini kwenye kamati yako hujatupa ripoti hii tukaweza tukajua kuna kitu gani kinachoendelea? Katika ripoti ya CAG, CAG alihoji masuala ya uniform za polisi, na kwenye ripoti yake CAG alisema kukosekana kwa nyaraka za kuthibitisha uletaji wa mzigo. Niliomba hati ya kupokelea shehena ya mizigo bandarini, ukurasa wa 311. Hoja yangu ni kwamba pamoja na kazi nzuri walioifanya mambo mengine, lakini kuna mambo ya msingi ambayo taifa la Watanzania wanataka wayajue na yapatiwe majibu. Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asante sana.
Mheshimiwa Suleiman Zedi atafuatiwa na Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza. Mheshimiwa Rita Kabati ajiandae.